Ninaamini unapita kwenye changamoto nyingi za kiuchumi ama za kihuduma ama za kiafya, lakini kwa mtu kama wewe uliyeokoka hupaswi kukata tamaa, maana Bwana yuko pamoja na wewe. Hebu nisaidie kumpa Yesu makofi mazuri. Hupaswi kukata tamaa, maana katika wito ulionao ni pamoja na kupita kwenye mapito, lakini mapito sio sehemu yako ya kukaa. Unapita, baadaye utakwenda kwenye mambo mazuri, maana Bwana anakupitisha ili uwe dhahabu safi. Nisaidie tena kumpa Yesu makofi mazuri. Alafu sikiliza nikwambie, kwenye maisha yako wewe kama Mkristo uliyemwamini Yesu, ni lazima ukusudie kuondokana na changamoto ulio nayo. Ukusudie wewe mwenyewe kutoka ndani ya moyo wako. Usisubirie mwingine, usisubirie mtu mwingine akuombee au akufanyie mambo. Kusudia wewe mwenyewe kutoka ndani ya moyo wako. Na hicho ndicho Bwana anachokitaka. Tumesoma habari za Yesu Kristo katika pitapita zake za utendaji kazi, anaamua kwenda Yerusalemu, akaamua kupitia Yeriko. Yeriko angeweza kupita mji mwingine yoyote, mji wowote ule kupita kwenda Yerusalemu, lakini akaamua kupitia Yeriko. Yeriko kulikuwa na mtu mmoja aliyekuwa amekusudiwa. Hebu sema, alikuwa amekusudiwa. Tungeweza kupanga kongamano mwezi mwingine na tarehe nyingine, lakini watumishi wa Bwana wakalipanga leo, maana Bwana amekukusudia wewe kukupa mema. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi mazuri. Hebu mwambie jirani yako, kumbe mimi nimekusudiwa. Hebu mwambie, mshike mkono, mwambie nimekusudiwa na Bwana siku ya leo. Akapita Yeriko. Tumesoma kulikuwa na muombaji mmoja kipofu anaitwa Bartimayo. Bartimayo ameishi maisha ya muda mrefu akiwa katika upofu, haoni, amepata shida, bado ametengwa na familia, ametengwa na jamii, yuko kando ya njia anaomba sadaka. Na kwa historia, Bartimayo mwana wa Timayo, mzee Timayo alikuwa ni tajiri mkubwa kwenye mji wa Yeriko, lakini bado mtoto wake alikuwa anaomba sadaka kwa Wasamaria. Amekaa kando ya njia, maana ilikuwa ni sheria, ukishapata ulemavu, ukishapata shida ya viungo, huwezi kukaa na familia yenu wala kukaa na jamii, unatengwa. Bartimayo alikuwa kando ya njia. Kwao kuna pesa, kuna kila kitu, lakini bado anakaa kando ya njia kusubiri sadaka za watu. Sikiliza nikwambie mpendwa, uko vizuri kwa sasa, ndugu zako wanakuthamini kwa sababu una uwezo wa kutembea mwenyewe, kwa sababu una uwezo wa kuzungumza mwenyewe, kwa sababu una uwezo wa kujihudumia mwenyewe. Lakini ukipata shida, ndugu zako wanaweza wakakukimbia, wanaweza wakakukimbia. Lakini jina la Bwana libarikiwe. Yupo Yesu asiyetukimbia, yupo Yesu asiyetutenga. Huwezi kukata tamaa, maana yule asiyekutenga yuko pamoja na wewe. Hata kama unalala kitandani, unageuka bado unaumwa, lakini Yesu anasema jipe moyo, niko pamoja na wewe. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Haleluya. Bartimayo ameishi kwenye upofu kwa muda wa kutosha, lakini kumbe hakuwa peke yake. Yesu aliliona hitaji lake. Haleluya. Yesu ameliona hitaji lako tarehe 14 mwezi wa 3. Bwana ameliona hitaji lako mchana wa leo, anakwenda kukuhudumia. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi. Haleluya. Aliposikia ni Yesu wa Nazareti anapita, Bartimayo akapiga kelele akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Biblia inasema hivi, walikuwepo wengine wanamkemea, wanamwambia wewe nyamaza, wewe ni Kipofu, wewe ni mlemavu, usituaibishe. Jamaa anapiga kelele, anataka msaada kwa Yesu, lakini watu wale wale, wawezekana wengine ni ndugu zake, yawezekana wengine ni jirani zake, lakini bado hawafurahii mafanikio ya Bartimayo, wanataka akae hivyo hivyo alivyo. Sikiliza nikwambie mpendwa, kuna watu pamoja na kwamba unacheka naye, mnakula ugali wote, ikiwezekana anakupa na lifti, ikiwezekana na nguo nzuri anakupa, lakini bado hapendi mafanikio yako, hapendi kukuona unafanikiwa. Ndio maana aliposikia umechumbiwa, anaanza kumfuata mchumba, anamwambia wewe unaolewa na kama mwanaume gani hapo? Wakati yeye mume wake aliolewa naye alikuwa anauza vitumbua, alikuwa anatembea na deli mtaani. Mpaka sasa wana nyumba na wana kila kitu, lakini wameanzia huko. Hata wewe mwambie, hata mimi tutaanza hivyo hivyo na tutafika mbali zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hawapendi mafanikio yako, wakamnyamazisha, wanamwambia baki hivyo hivyo. Lakini Bartimayo mwanaume aliyekuwa amekusudia kutoka kwenye upofu akapiga kelele. Biblia inasema akazidi sana kupiga kelele, anasema Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti hii ikaingia kwenye masikio ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, sauti yako yenye matumaini ya mtu aliyeamua kutoka moyoni kuondokana na tatizo alilonalo, utaipaza kwa nguvu mchana wa leo, na Bwana aliyeko pamoja nasi lazima asikie na atakuhudumia mchana wa leo. Nisaidie kumpa makofi Bwana Yesu. Yule jamaa anapiga kelele namna hiyo, Biblia inasema Yesu akasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti yako ni muhimu sana mbele za Bwana. Sauti yako ni muhimu sana mbele za Bwana. Sauti iliyojaa matumaini, sauti ya mtu asiyekata tamaa, sauti ya mtu anayejiamini ni sauti muhimu sana mbele za Bwana. Na ndio maana Yesu mchana wa leo anakwenda kukuhudumia. Yesu akasimama, akasimama akawaambia mwiteni. Pamoja na kelele zote, pamoja na kunyamazisha, kelele ni nyingi, watu wanashangilia, lakini sauti ya Bartimayo bado ikamfikia Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na kukatishwa tamaa, sauti yako imeshamfikia Yesu. Haleluya. Sauti yako Yesu ameshaisikia, na mchana leo anatamani kukuhudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule jamaa akawa anapiga kelele, Yesu akasikia, akawaambia mwiteni. Akawaambia mwiteni aje. Mimi huwa naangalia sana na huwa namfurahia sana Yesu. Wale wale wanafiki waliokuwa wanapiga kelele wanamkemea jamaa, ndio wakaambiwa mwiteni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, wale wale wasiotaka mafanikio yako, wasiotaka uoe na kuolewa vizuri, wasiotaka uendeshe gari, siku moja Bwana atawaonyesha kwamba Mungu wako yuko hai. Wao wenyewe watakuja, watataka ushauri kwako, maana Bwana wa majeshi amekuinua. Mpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bartimayo akatupa lile vazi, maana imani yake ilikuwa imejengeka kwa Yesu. Potelea mbali, hata kama watasemaje, lakini kama ninamwendea Yesu sitakuwa mlemavu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Msikilize Bwana anasema nini? Potelea mbali, viko vitisho yako mengi uliyoyabeba ya kifamilia, umebeba ya dini yako, lakini Yesu Kristo, naomba umsikilize yeye anasema nini mchana wa leo juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yawezekana umekaa muda mrefu, uko ndani ya changamoto fulani, uko ndani ya changamoto fulani, na inawezekana umejihalalishia kwamba hii changamoto ni ya kwako. Nakwambia hivi, usijikatishe tamaa. Yesu Kristo anatamani akuhudumie mchana wa leo. Tupa hilo vazi, tupa hizo desturi, tupa hizo kawaida kawaida. Bwana anakwenda kukuhudumia mchana wa leo, anakwenda kukuondolea shida yako. Nisaidie kumpa makofi tena Bwana Yesu. Acha kujihalalishia, hilo vazi la magonjwa litupe. Msikilize Bwana anasema nini. Kuna mwingine anasema, jamani, maisha ni magumu, sijui kama nitatokemo. Ni hivi, utatoka, maana hauko peke yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana yuko upande wako. Acha kujikatia tamaa. Kila biashara unayojaribu inagoma. Bwana wa majeshi anataka kutowemo leo, anataka kuweke sawa sawa, anataka uweke mambo yako sawa sawa. Hebu mshangilie tena huyu Yesu. Bartimayo analitupa lile vazi. Ninajiulizaga hivi, wakati amelitupa lile vazi, Biblia inasema akaruka akamwendea Yesu. Upofu ulikuwa umeenda wapi pale? Upofu ulikuwa umeenda wapi? Maana sio kwamba Yesu alikuwa hapa na pale. Kumbuka ameambiwa hivi, mwiteni, maana yake ni kasafari kadogo. Lakini jamaa, Biblia inasema akaruka akamwendea Yesu. Maana yake ni kwamba kwa sababu ya ile kujenga imani, ile imani yake ilimuongoza moja kwa moja katika ulimwengu wa roho. Macho yalikuwa yamefunguliwa, maana alikuwa ameshabeba imani. Sikiliza nikwambie, hebu endelea kubeba imani, endelea kubeba imani hata kabla hujaombewa. Bwana aendelee kukuhudumia hapo ulipokaa. Unapokuja kuombewa hapa ni kumalizia tu, mambo yote yamekaa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anza kutengeneza imani. Anza kuondoa ile hali ya kukata tamaa, maana mchana wa leo unatupa vazi na Bwana yuko upande wako, utatembea barabarani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anafika pale anamuuliza, unataka nikufanyie nini? Kuna fikiri Yesu alikuwa hajui? Mtakatifu wa Bwana, Yesu alikuwa hajui kama huyu jamani kipofu? Alielewa, lakini alitaka kauli ya mhusika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anataka sikia sauti yako. Anataka sauti yako na kauli yako, kwamba Bwana, nimekusudia kutoka moyoni mwangu, nataka niondokane na tatizo hili. Jamani, ukikata tamaa ni mbaya sana. Lakini mchana wa leo ni kuombe ukusudie kutoka ndani ya moyo wako. Jenga imani ya kutokemo leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jenga imani ya kuondokana na tatizo lako leo. Na Yesu anataka kauli yako. Unataka akufanyie nini? Unataka kufanyie nini? Hiyo ndio swali la Bwana, kwamba unataka kufanyie nini? Uweke wazi, mwambie Bwana, huwezi kumficha, pamoja na kwamba anajua, lakini anataka useme kwa kauli yako. Wala mchana wa leo usinyamaze. Anataka useme, ueleze mwenyewe. Baada ya hapo, Yesu anazungumza neno moja zuri sana. Anasema hivi, imani yako imekuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani yako imekuponya, enenda zako. Yule jamaa Bartimayo alichokifanya baada ya kuona, Biblia inasema hivi, akapona akamfuata Yesu njiani. Maana yake ni hivi, hakuna vya kukaa barabarani tena kando kando ya njia unasubiri sadaka za Wasamaria, maana jamaa ameshapona. Kilichofuata ni kufuata barabarani, ni kutembea pamoja na Yesu kwenye huduma zake, maana sasa sio wa kukaa kando na njia tena.
Jamani, naeleweka vizuri? 2021, huu ni mwanzo wa mwaka. Jamani wapendwa, mnanielewa vizuri? 2021, huu ni mwaka, mwanzoni mwa mwaka. Yawezekana mwaka 2020 ulikuwa kando ya njia, umepaki, mambo yako yamekaa vibaya. Lakini mwaka 2021 ni mwaka wa kutembea barabarani, unatembea pamoja na Bwana. Haleluya! Ni mwaka wa kutembea barabarani, sio wa kando na njia tena. Wale wafanya biashara uliokuwa unakutana nao, utakuta nao umeshakaa barabarani. Walikuona umepaki gari, wataiona inatembea barabarani, watakutafuta wakuulize, utawaambia ni Bwana wa majeshi ametenda. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.